Bado mapambano. Wewe ukilala kidogo, sasa pengine alikuwa hajalala, labda ndo alikuwa anautia kasi.
Alafu nyingine
Unakuta hajalala, labda ndo anautia kasi, mambo yaendelee.
Na wakati wa kupungwa shetani akikomoka basi usianguke.
Ndio. Kabisa.
kimbia wakati
Yaani wakati unapungwa shetani akikomoka, ndugu yangu, usianguke kwa jisahau.
Ndio. Asante.
hii nyingine ni kwamba sasa hivi hakuna kulala na mwanamke ukiwa umelewa ukaacha simu yako.
Mpe ushauri mwingine. Ehe. Ndio. Unaona?
Tafadhali. Bora umwachie BK, yani kama nimeenda bwana BK, au iache kule counter, au kama ni nyumba ya wageni kamwachie pale mhudumu, bwana sikiliza.
Iache bar counter. Kule kule bar counter. Nitaifuata kesho bwana. Wewe counter nishikie. Reception ya.
Sijui nimeacha wapi mimi simu yangu.
Hii simu yangu naiacha hapa ni boostie. Nenda
Asante.
Ukiulizwa nyumbani wewe sema tu sijui nimeacha wapi.
kalale.
Sijui ilipo kabisa. Msikilizaji, leo tuambie vile vile, labda pengine una njia nyingine nzuri zaidi ya kutuokoa wanaume tusiishe. Maana tunajua wanawake ni wengi, wanaume ni wachache.
Wanaume wachache.
Kwenye hao wanaume wachache nao kuna wengine nao walisha left group. Sasa huyu ndugu yetu wewe uko naye tu vizuri, unakwenda kumkata vyombo. Haya, tunarudi na message yako msikilizaji hapa 0779 72 95 93. Tupeane ujanja, tufanyeje? Ili ngoma iwe isambe. Hakuna kulala yani bwana, ni ngoma. Kwanza kile nimeshangaa, mnalalaje nyinyi vijana wa siku hizi? Hebu simamia show paka kucha.
This is